Yo, wazee na my people, naitwa ObeyErano. Yeah, usikose kufuatilia. Jina linatoka kidogo.
Industry.
Mambo vipi? Naitwa ObeyErano. Na leo mtaenda kunifahamu kwa duchu kidogo kwenye Indystreet 3.0. So, karibuni. Nilianza nikiwa shule lakini sikuwa nimeitilia maanani kiivo sababu nilijua kwamba it's like tulikuwa tunafanya for fun tu na kufurahisha walimu, wanafunzi, kuwa famous shuleni, lakini sikuja kuichukulia kama kazi. Nimekuja kuingia kwenye maisha ya mtaani sasa na ukubwa kidogo, nikawa nasumbuliwa kwamba bana, director wako nani kwenye tamthilia, tunakuona na tunakupenda, tunaweza kupata na si kidogo muda wa kuongea nao mabosi zako. Hasa mimi I was like, sikuwa mwongo na nilikuwa najikuta na wakatalia, naambia no, mimi niko shule bado na hizo mambo sifanyi. Ilinisumbua kidogo na ikaja kufika sehemu kwamba nikawa nawaelezea sasa kwamba mabro mtaani. Siku moja ndo bro akanichukua akanipeleka kwenye studio ya kuimba. Nikakutana na baadhi ya ma celebrity hawa, akaona bado haiweki kwangu, akanichukua akanipeleka kwenye kundi la sanaa. Kundi moja hivi lilikuwa linaitwa Amka Sanaa Group. Sasa kanipeleka pale, kufika tu ile kwamba nikaanza kama kugawana gawana na madada hivi. Si unajua zile. Sio kwa nia mbaya, wao walipenda kwamba nijoin nao. Kama unanielewa. Unaona, nimekuwa pale sasa kukawa kuna utaratibu wa kwamba mtu ulipie ndio ujiunge. Kwa kipindi kile ilikuwa kama 50,000. Sasa baadhi ya madada wakawa washajitolea pale kwamba bana, sisi tutamchangia huyu aingie hapa, tunataka aigize na nini, kitu kama hicho. So imeendaenda nikafanikiwa nikaingia pale, japokuwa ilikuwa kwa ugumu, bado ile kwamba ilikuwa kuongea, mtu ongea kwa taratibu, ile kwenye maisha ya mtaani unajua tofauti na kwenye industry ya kuigiza. So imeenda hivyo, nikawepo kwenye makundi kwa kama miaka miwili. Baadaye kaje ikatokea kwamba washikaji zangu ile kwamba washajua kwamba mimi napenda nini na nafanya nini, wakaniletea tu kwamba ilikuwa Facebook, wakaniambia bana, kuna opportunity kama hii hapa ya kusema kwamba kuigiza. Kampuni moja ya Saseni Media inatafuta waigizaji. Ndio nilikuwa naingia.
Wewe Oh, okay, sorry.
Ila sasa huyo director au mwenye kampuni alikuwa na kitu kimoja akasema, okay, ni msanii mzuri na kwamba unaonyesha kwamba nia ni nzuri, kwamba umeweza kusaidia hata baadhi ya watu hapo nje, sababu tulikuwa tunakuchungulia baadhi ya watu nawaelekeza na kwamba mmekuja kufanya nao vizuri hapa. So ilikuwa kama safari ndefu kidogo hivi, maki nilipita kama makundi mawili matatu hivi, huku tukiwa tunasubiri sasa usajili ukamilike wa kwenye kampuni ya Isambula ambaye ni mwalimu wa chuo kikuu. Usajili ulivyokamilika, tukawa tumechukuliwa sasa kama timu kwamba tuingie darasani sasa kwa ajili ya kupikwa yani. Kwamba anahitaji watu ambao afanye nao kazi ni walioiva kisanaa. So tume struggle kwenye nani hapo kwenye kampuni yake tukiwa darasani pale FPA, chuo cha sanaa UD, kwa miaka kama miwili na nusu hivi. Alivyojihakikisha kwamba tumeiva, tukapelekwa sasa kwenye hizi nani short film. Piga kama short film mbili hivi. Kwa hiyo tulivyomaliza zile short film, ikaingia issue ya kwamba featuring film ndo tumeifanya hiyo sasa, ambayo inaitwa Stolen Souls. Kwa hiyo tulitumia kama na yenyewe kufanya rehearsal ilikuwa kama almost kama miezi 6 hivi. Tukaingia kambini sasa kwa ajili ya kushoot. So tulitumia kama miezi miwili tukipiga ile kazi ya Stolen Souls. Kwenye Stolen Souls nimecheza kama Shaka. Shaka, si unajua neno Shaka, Shaka Zulu. Kwa ni mtu ambaye waga nikimwangalia mimi mwenyewe ananifurahisha na anasema kwamba je, haya ndo kama inahama kwenye maisha ya kweli na kuaje? Segelea Shaka itamuhusu. Stolen Soul, nikizungumza Stolen Soul namaanisha ni kwamba nafsi za watu zilizoibiwa. Ndo neno Stolen Souls. Nafsi zao kwamba zimekuwa zimeibiwa, kwamba mtu anakuwa anawaza tu kitu kimoja kwamba mi maisha yangu ni hiki tu, kazi nayoifanya ya kwamba labda kuiba, Labda ya ufundi cherehani tu, anaona kwamba hawezi akamove sehemu nyingine kwenda kufanya kitu kingine na kwamba kikampatia kipato, kitu ambacho sio kweli, sababu wanaona kama wametafuta ajira kwenye maofisi ya watu, kwenye makampuni binafsi hivyo, hakuna kitu walichofanikiwa. Hasa wakabaki kwamba ni mtu walompata wa kuambia kwamba bana, issue ya kufanya hapa ni kuiba, kuibia serikali, kuwaibia watu. Kazi imekuja kutoka, imetoka kazi na kila mtu anaifurahia na anasema kwamba kweli watu wanaona mapinduzi ya sanaa ya Bongo kwa design ile pale. Sababu kama watu wameweza kuona baadhi tu ya kwamba trailer, lakini watu baadhi wanaanza kutaka kwamba wafanye kazi na wewe hivyo, vitu kama hivyo. So ni kitu kizuri, na safari ya kuigiza au ya industry ya movie sio ya kubahatisha na wala ya kusema kwamba si mtu uingie tu kichwa kichwa na nini. No, unahitaji muda uwekeze. Sababu mimi mpaka sasa hivi kwamba hii kazi imekuja kutoka ni kama kazi ya kwanza ya kwangu mimi ni kubwa, imenichukua kama miaka 6 sasa. Ni kiasi gani una mtu unavyotakiwa kwamba uwe mvumilivu. Ukitaka faster faster njia za panya kwamba labda utoe hela uweze kufanyiwa tu kwamba vile uvutwe vutwe, mwisho wa siku sanaa yako itakuwa ni mbovu. Kazi watu utaitoa haitafanya vizuri. Mwisho wa siku utaanza kuchukia mashabiki kwamba wabongo tu hatukubali vya kwetu na nini. Kumbe tatizo ni kwamba ukuwekeza muda wako wewe kwenye kujiandaa kwamba ufanye ni kitu gani. Kwangu mimi ni mshabiki wa mimi mwenyewe yani, sababu naipenda kazi yangu na always napenda kuangalia vitu nilivyovifanya, sababu navifanya kwa uhakika. Yo, wazee my people, I'm ObeyErano. You're watching Indystreet 3.0. Yo, usikose kufuatilia mzee.
Dun, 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 dun. 1, 2, 3.
What more can I say, man? Please subscribe and do not forget to check us on our next episode where we'll be featuring your favorite artists. Holla at your boy. Yeah.